Ifike mahali, mtoto wa Mungu, adui anayekufuatilia, iwe ni wako 10, iwe wako 7, wanavyokufuatilia, ule uadui wao unaokufuatilia wewe ukufanye ule uadui kuchochea moto wa maombi ndani ya moyo wako wewe. Ai. Naomba nisikilize vizuri. Kuanzia leo, mfanye adui yako au wafanye adui zako wawe ni daraja la kuchochea maombi yako mbele za Bwana. Wafanye adui zako wawe daraja la wewe kuvuka kutoka kwenye shida kwenda kwenye baraka Mungu aliyokuandalia. Wewe sio mtu wa kawaida, ni vile uko hujaelewa nafasi yako ni ipi. Mtu aliye bora anasimama katikati ya maamuzi yake. Hata mume wako alale nje, mwanangu, usikimbie, usihame nyumba, usitelekeze watoto wako. Simamia maamuzi yako, simamia maamuzi yako, kwamba kama kuna kiumbe kimeingia kilijua mimi nitapiga magoti ili nikiombe msamaha, hicho kiumbe kitaona cha moto katika jina la Yesu. Mtu anayesimamia maamuzi yake huwaga haogopi, huwaga hatangitangi, huwaga halilii ovyo ovyo. Hata kama ni kulia, halii machoni pa watu, anaenda kulia machoni pa Mungu ili Mungu aone machozi yake mwenyewe.